Media hizo ndo tunatakanga mkipiga na piga tu zikienda.
Dong' miye backup kacha.
Haya. Haya.
Inya miyi. Miye backup.
Asante sana wana media, Kenya Breaking News.
Inya miyi. Luoro media man. An ok anyal luoro media. Amba dwa kata content.
Msubscribe na mcomment.
A space nini distance nitie.
Si tuone tu, nione tu ma view na nifurahie tu ma view, mmeview na comment, mna comment vitu zingine.
Ok idhi neno. Luongo.
Leo nataka kuongea hii kitu ya Miguna Miguna na Morara.
Atemo solo lweta ng'i ka anya rado kata gi
Juzi nimeongea hii kitu kwa Gaucho na Morara.
Record mar.
Leo nataka kuambia Miguna Miguna. Wewe Miguna Miguna, wewe hauna faida yoyote kwa Kenya.
Nyasa ni an gi YouTube cha. Ket connect. YouTube ok ti accept mano.
Uko na citizenship ngapi?
Ng'ato chak manyien.
Uko na mbili, ya Canada na ya Kenya.
Ket connect.
Nataka nikwambie hivi leo Miguna Miguna, wewe ni mtu tuna export kama mzigo ikienda Canada. Lakini Morara ni kijana mdogo, lakini naona kila mtu anamfuatilia sana. Anamfuatilia, anataka kujua huyu jamaa ako na experience gani kisiasa. Huyu ni kijana amefuatilia miradi yote ya huyu cartel anaitwa Ruto. Na amejua hakuna mradi yote amefanya. Ndio kwa sababu nikiongea leo unapata watu wanaanza kuongea vibaya. Mimi nataka kuambia Miguna Miguna, wewe ni mzee kwa huyu kijana. Wewe hauna rika yoyote ya huyu kijana anakufikia. Huyu kijana kama ni mjukuu wako. Nataka nikwambie ukweli. Wacha zile vitu zenye unaongea, wenye wanakusupport wanakusupport na wenye wanakulecture wanakulecture tofauti. Mimi ni Mluya, lakini mimi kitu nataka kukuambia ukweli. Mimi si TikTokers. Nikwambie ukweli, mimi si TikTokers. Na mimi nataka nikwambie hivi Miguna Miguna, sijai lamba mataka ya Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu ni kama ni system yenu mnatumia vile aliingia kwa serikali kutoka 2017 ukakuja ukasafirisha kama mzigo, ukadungwa sindano. Ni kama umesoma, mbona udungwe sindano na uweke kwa buti ya ndege uende ng'ambo? Alafu ndio unakuja unasema ati Morara anakula pesa ya Wakenya. Amekula pesa ya Wakenya wangapi? Hata underwear yako ni pesa yenye nani ya Morara anaweza tumia. Wacheni kutupima akili bwana. Na Raila Amolo Odinga, wacheni kutupima akili. Kama Amolo Odinga ni project yenu, tunajua ni project yenu. Tunajua mahali moto inatokea na mahali inaenda. Kama ni Western, moto ikitokea Cherangani Hills inaenda kumalizia Lake Victoria. Wacheni kuumiza huyu kijana akili. Na hata yeye mwenyewe amesema vizuri, mimi nimeona hiyo news alikuwa amesema vizuri mwenyewe alipost. Maneno yenye anaongea kama Wakenya wanaona ni ya ukweli, watachukulia ni ya ukweli. Kama ni ya uongo, wakae kando, afanye vitu zake mwenyewe. Wakenya wenyewe wajue ukweli. Mtajuaje ukweli kama Morara aongee ukweli? Mbona zile miradi zote zenye Ruto alikuwa ametenga akatenga akatenga mpaka akatenga, mbona hatujaiona mradi yote inaendelea? Mpaka ingine imepelekwa Marsabit, Garissa, anatenga mpaka manyumba Levi House anatenga mpaka huko. Alafu unapata ng'ombe kama Miguna Miguna anaongea ujinga. Na Miguna Miguna huyu mmoja yule ndiye alikuwa anaandika kitabu ya Raila Amolo Odinga. Leo hii ndiye anakuja kuanza kufanya nini? Yeye ndiye anakuja kuongea maneno ya Morara. Juu Morara sasa ni kijana mdogo anajua chenye anafanya.
Go simple point. Vijana tuwache Morara.
Mimi siko pale kuentertain ujinga la mabunge wananchi wote. Leo nataka kuambia ukweli. Mimi niko pale kuongea ukweli na natoka naenda. Na mimi nasema ile media yenye inaniitanga. Ile media ndio inajua umuhimu wangu. Like Morara vile anaongea. Hakuna siku yenye nimelalia serikali, yenye nimelalia sijui opposition. So Miguna Miguna, wacha nikwambie hivi. We ni shoga wa kwanza. We ni gay wa kwanza. Nimekuona hivi. Juu Canada uko na boma, bibi umemwacha huko, unakuja kusumbua Kenya huko. Unalalanga na nani ukikuja huku? Kama si magay unalala nao huku. Kama si mashoga unalala nao huku.
Alafu unaanza kupima watu hapa akili. Nyinyi ni wale watu mnafuata serikali mahali imeingia, mnatafuta pesa. Juu mmeona Morara kazi yake anafanya ni ile kazi yenye vijana wanafaa wafanye. Na umekaa Canada, ukiangalia hizo nchi zote vile zinafanya campaign, si mwanasiasa akuje akuonge ndio mpigie kura. Wewe ndio inafaa ukuje ufanye nini? Wewe mwananchi wa chini inafaa usupport huyu mtu, mtengeneze chama, mkuje mfanye nini? Mtengeneze chama, mtoe pesa, huyu mtu aende kwa serikali. Akienda kwa serikali, akiwa MC au akiwa MP au president, huyu mtu anajua watu wa chini ndio walinitengenezea chama, ndio walifanya nikae mahali niko, ndio atakuja kusaidia. Lakini ujinga ni unapata hii ujinga, mwanasiasa wa Kenya yeye anachukua time, anakuja anakuonga pesa, akishakuonga pesa anataka umpigie kura. Akishapata kura anajua, anapiga hesabu, pesa nilitumia pesa ngapi? Like Ruto alitumia pesa ngapi kwa makanisa, sijui akienda wapi akienda wapi, mpaka ananunua koti ya 25,000 yenye ananunua 150,000, 150 shillings. Ndio unakuja unapata Morara amekuja na system ya kufuatilia mitandao zote, ya kufuatilia zile miradi zote, ajue ukweli kuna mradi gani Ruto amefanya. Hakuna mradi. Anaenda anaingia kwa zile miradi zenye Uhuru alikuwa anafanya, anajiwekea pale. Alafu tukiongea ukweli, mnakuja mnasema, mnakuja mnatusi wengine. Mimi nataka kuambia wale mashabiki wa Miguna Miguna, nyinyi fuateni Miguna Miguna na mjue jina Miguna Miguna inamaanisha nini. Ni mtu wa kukuna kunwa. So wale mashabiki wenye mnafuata Miguna Miguna kwa matako, akishuta huko mnasikia harufu yake. Ni ile ujinga mko nayo, hamjielewi 100%. Ndio kwa sababu natumianga jina Airtel. Airtel hata ukitoka nayo saa hii uingie kwa mona, uingie kwa basement, itapoteza network. Mbona ijashika network through satellite? So mimi nataka kuambia wale watu wote, nataka kuambia Miguna kuanzia leo, wacha ujinga, wacha ushoga, wacha maneno ya kunyonga nyonga. Ukishafika Kenya, wewe umekaa Canada, ukirudi Kenya umekosa mtu wa kulala naye juu wewe ni mzee, unaenda kuchukua loji, unaanza kujinyongea nyongea huko na kushika makende kama umbwa, alafu ndio unaongea kwa Morara. How? Na mimi nataka kusema hivi leo, wale wenye wanaona, wale wenye wataona ni ngumu nimeongea, na wenye wanasupport Miguna Miguna kujikuna kuna waseme, lakini ukweli wachaneni na Morara. Na mimi hata ningekuwa na uwezo ningepata namba ya Morara, hata mimi ningekuwa na campaign kando, na tujue ukweli wa mambo. Ni nyumba ngapi zenye nani zenye Ruto amejenga, kama si zile za Uhuru alikuwa anatengeneza. Ukikuja ile barabara ya Utaring, ukuje ile nini, ukuje Mombasa Road mpaka JKIA, nani alitengeneza? Ni Uhurukenyatta. Na hiyo ndio barabara yenye Miguna Miguna anatumia. Mbona asitumie ya Cabanas ya chini? Akuja aingie Touch Mo ama aingie nini? Aingie ya nini? Ya hii, aingie hii Outer Ring ya kwenda mpaka Industrial akienda town. Anatumia ya Westland. Sisi si mafala. Sisi tunaelewa, sisi si mafala. Na leo nimekuja kuongea ukweli. Miguna Miguna, citizenship zako ni mbili na tukuelewi kama wewe ni Mkenya ama wewe ni Mcanadian. Sasa hivi unafaa kuwa unapiga vita za Canadian, unapiga vita za Lebanon, wale wenye my friend, nataka kuambia, nataka tu ngoja tu kwanza kidogo tu media. Huyu Miguna Miguna nataka tu kuongea na hiki, nataka tu kusema kitu hapa. Ukiangalia leo Lebanon, Israel, sijui wapi, hizo vitu zote wale watu wamelipuliwa walikuwa ngapi? More than 1000.
Na Miguna Miguna ako huko. Wangapi wenye wamepatikana wengi ni Wakenya. Wenye wanafanya kazi huko. Alafu ng'ombe fulani inatoka yenye haina mkia inakuja kusema ati Morara anakula pesa za Wakenya. Amekula pesa yako ngapi? Wewe kutoka uapishe Raila, ulitolea Wakenya, ulitolea wananchi pesa ngapi? Unaapisha Raila, baadaye anaingia serikali. Unaapisha Raila, anaingia kwa kila serikali. Na ujui Raila ni broker. Hii ni ujinga yetu, tunataka tufikirie vizuri, tuongee ukweli. Mimi sija entertain na sijasema mimi ni TikTokers, lakini ukweli usemwe vile Morara anasema ukweli. Hakuna vile Kebaso anaweza enda kwa mradi yenye Ruto alisema anatenga, alafu anapata hiyo mradi haiko, alafu the same akitoka hapo unapata Ruto amepeleka pale DSU, waende wachunge mradi yenye haiko. Alafu tukikuja tunapata wananchi wanakuja kusema ati Morara, ati unapata mtu anasema ati Morara anakula pesa ya wananchi. Morara ameita meeting gani hapa Nairobi hii? Ameita meeting gani akasema ati wamekula pesa? Asante.